Mzee Guzman akisharudi anakuwa mtupu, hana hata senti moja mfukoni, kwa hela yote kumaliza kwenye pombe na wanawake, wakati nyumbani kaacha hali mbaya. Na hii ilikuwa ikimkera sana El Chapo kwa kuona jasho linapotea bure kwa baba yake pekee ndiyo kulifaidi, wakati ana wadogo zake kibao na mama yake wanamwangalia yeye. Kipindi hicho El Chapo alikuwa amefikisha umri wa miaka 15 na kuamua rasmi kujiingiza katika biashara ya mihadarati, kwani kwa kipindi hicho vijana wengi wasio na kazi waliona biashara hii haramu kama ndiyo fursa, kwani ilikuwa ikiingiza fedha nyingi kwa haraka. El Chapo akishirikiana na binamu zake wanne waitwao Arturo, Alfredo, Carlos na Hector Beltran Leyva. Wote hawa baadaye wanakuja kuwa wauzaji wakubwa wa mihadarati duniani, ambao nao ni kama yeye walikimbia shule, waliamua kuanzisha shamba lao binafsi la bangi. Watoto hawa kupitia kazi zao za bangi waliweza kusaidia familia zao kwa faida waliokuwa wakiipata kutoka kwenye zao hilo, huku wakiendelea kukua. Huku baba yake El Chapo hakuthamini kabisa, kwani yeye alikuwa akitaka asimamie mauzo ya bangi hizo ili akalewe na makahaba kama kawaida yake. El Chapo naye akawa anamkazia kwenye suala la fedha, kwa sababu amekuwa kiakili na ugumu wa maisha ndiyo umemkomaza zaidi, na hii ikazidi kuharibu mahusiano yao, na baba yake akaamua kumfukuza nyumbani kwake. Na wakati huo El Chapo alikuwa na umri wa miaka 18. Kama kawaida akakimbilia kwa babu yake na kukaa huko, huku akiendelea na biashara yake. Akiwa na umri wa miaka 18 ndiyo akabatizwa jina la El Chapo, likiwa na maana mfupi kwa lugha ya Kimeksiko, na kiungo Guzman ni mfupi mwenye futi 5, hata Lionel Messi amemzidi kidogo urefu. El Chapo alipofikisha umri wa miaka 20 akaamua kwenda kutafuta fursa zaidi za biashara ya mihadarati, na kipindi hicho anajua bangi tu, na shamba lile aliwachia binamu zake waendelee kuliendesha, kwani alihama mji aliyokulia na kwenda kwa mjomba wake. Mjomba wake alikuwa akijulikana kwa jina la Pedro Aviles Perez aka The Mountain Lion. Ni mmoja wa watu wa mwanzo kabisa waliokuwa wakijihusisha na biashara ya mihadarati nchini Mexico kwa kusafirisha kwa njia ya ndege kupeleka nchini Marekani, ambao ndio wateja wao wakubwa. Pedro Aviles Perez alimpokea El Chapo kwa mikono miwili na kuanza kumfundisha kazi, na huyu ndiye aliyemfungulia njia za mafanikio katika biashara ya mihadarati kwa kumpa uzoefu wa kazi hiyo na namna ya kupambana na changamoto za kazi hiyo. Ukatili alijifunzia kwa huyu mjomba wake, na miaka ya 70 baada ya kunolewa akaanza kumfanyia kazi Hector Luis Palma aka El Guero Palma kwa kusimamia usafirishaji wa mihadarati katika boda ya Marekani na Mexico. El Chapo alikuwa hana masihara kabisa na kazi. Mfano, usafirishaji wa mihadarati ukichelewa kufika kwa mteja wao, basi wewe uliyepewa jukumu la kusafirisha ulikuwa ukiuawa na yeye mwenyewe, na hii ilipelekea mizigo kufika kwa wakati na kujiongezea wateja wengi na kuwafurahisha mabosi wake kwa utendaji mzuri unaoongeza wateja zaidi. Pia watu wa chini yake wakawa wanamwogopa sana, hata ile tabia iliyozoeleka katika biashara ya mihadarati ya kupenda kusalitiana au kuzungukana kwa El Chapo hiyo ilikuwa haipo. Hata vijana wake wakipata ofa kubwa zaidi na watoayo wakina El Chapo walikuwa wakikataa, kwa sababu walikuwa wakijua kabisa kitachofuata.
Kuogopwa kwake na usimamizi mzuri wa biashara ya mihadarati ilipelekea makundi makubwa ya mihadarati nchini Mexico kumfahamu na kutamani kufanya naye kazi kwa kipindi hicho. Ilikuwa ni mwongo mpya umeanza wa miaka ya 80. Sasa kuna kundi moja lililojulikana kama Guadalajara ambalo lilikuwa likiongozwa na bosi wao mkuu aliyeitwa Miguel Angel Felix aka The Godfather, ambaye kwa wakati huo alikuwa ndo muuza mihadarati mkubwa nchini Mexico, pamoja na kundi lake hilo kuwa ndiyo kubwa na kuogopeka sana nchini humo. Katika kundi hilo kulikuwa na viongozi wengine wakubwa kama Rafael Caro Quintero na Ernesto Fonseca aka Don Neto, ambao hawa ndio walishaaminika sana na utendaji wa El Chapo na kumtaka ajiunge na kundi lao. Kwa kijana yoyote mwenye malengo na biashara hii akihitajiwa na kundi la Guadalajara hawezi kukataa. Ni kama utoke timu ndogo na kusajiliwa Real Madrid au mtangazaji mdogo apate nafasi ya kutangaza Clouds FM, kwa vyovyote vile lazima atakubali. Ndivyo sasa El Chapo ilivyokuwa kutoka kwa bosi mdogo kwenda kwa bosi mkubwa na mwenye nguvu zaidi nchini Mexico. Hawa viongozi wengine ndio wakaenda kumkutanisha na Miguel Angel Felix na kuanza kazi ya kusimamia usafirishaji wa mihadarati kutoka Colombia kuja Mexico na kwenda Marekani kwenye soko kuu la biashara hii. Hii ruti yake ilikuwa ikihusisha usafirishaji kwa njia zote za anga, maji na barabara, na alikuwa akisimamia kwa kufikisha mzigo salama kwa wateja wao na kuripoti kwa viongozi wake ambao ndio waliomkutanisha na The Godfather. Siku zilivyokuwa zikikatika, biashara ya Miguel Angel Felix inakuwa kwa kasi na kichecheo kikubwa. Hapo alikuwa ni El Chapo, na kubidi kumpandisha juu kicheo na kumfanya sasa asimame yeye kama yeye kwa kuripoti moja kwa moja kwa bosi mkubwa na sio kama zamani kupitia kwa viongozi wengine. Kundi la Guadalajara miaka ya 80 mwanzoni ilizidi kukua sana katika biashara hii baada ya taasisi ya kupambana na madawa ya kulevya Marekani DEA kuziba njia za kupitisha mihadarati kutoka nchini Colombia kwenda Marekani na kuathiri makundi ya Medellin, kundi la Pablo Escobar na kundi la Cali kuuza mihadarati nchini Marekani. Ukizibiwa njia za kusafirisha mizigo yako kwenda Marekani, ujue kabisa biashara yako lazima iumbe, kwa sababu kule ndiyo kuna soko kubwa na lenye fedha nyingi kuliko masoko yote duniani. Sasa makundi haya yakawa hayana mbadala zaidi ya kutumia makundi yaliyoko Mexico kupeleka mizigo yao nchini Marekani. Kilichokuwa kikifanyika ni kwa kila kilo kulikuwa na kiasi wanapewa makundi ya Mexico yaliyokuwa yakisimamia usafirishaji wa mihadarati, na kundi pendwa lilikuwa ni Guadalajara kwa sababu ya ufanisi wake ambao ulikuwa chini ya El Chapo. Baada ya DEA kuona mbona bado mihadarati inaingia kwa wingi nchini Marekani na wakati wameziba mianya kutoka nchini Colombia ambao ndio wasafirishaji wakubwa wa mihadarati kuelekea nchini mwao, ndio wakaja kugundua mbinu mbadala waliokuwa wakitumia makundi ya Colombia katika usafirishaji wao. Ikabidi DEA wapandikize shushushu ambaye atawasaidia kuchota taarifa za njia hizo, maghala yao, maabara zao na kila kitu, ili waweze kuzuia na huko, kwa sababu bado madawa yanamiminika nchini Marekani na raia wao wanaathirika sana na matumizi ya madawa hayo. DEA wakampandikiza mtu wao aliyeitwa Enrique Camarena Salas aka Kiki, na huyu alikuwa ni Mmarekani aliyezaliwa Mexico Tarehe 26 mwezi Julai mwaka 1947 na alipangiwa kazi katika himaya ya Guadalajara ambako ndiyo makazi ya kundi la Miguel Angel Felix. Kiki alitakiwa kuhakikisha anajipenyeza kwenye kundi hili kwa kujifanya ni mwenzao ili aweze kuchota taarifa na mipango ya kundi hili ambalo ndo mtu wa kati wa makundi ya Colombia, na kwa umahiri wake aliweza kuwa sehemu ya kundi la Guadalajara. Makala hii itaendelea. Makala hii imeandikwa na Comrade Sabur. Unaweza kumpata Instagram kwa jina lake la Ijue Historia. Mimi naitwa Davista Mata, Mr Facts, Davistarma.